Yes, bwana, naona leo kulikuwa kumehappen kinoma noma na leo ndo kumenoga hatari.
Bila kuchoka kaka. Si nilikwambia huu mziki wa Chunya Jogging ni hatari kaka. Kama ulivyoona mzigo umeenda, yani bila kuchoka. Namshukuru pia, yani shukrani kubwa ziende kwa mdhamini wetu ABT Media. Kwa kweli amefanya jambo la maana sana kwa sababu yeye pia ametia nguvu kubwa sana katika hili. Tunashukuru sana. Chunya anazidi kung'aa. Chunya anazidi kuwaka, Chunya Jogging tunazidi kuwaalika watu wote. Chunya Jogging ni ya watu wote, sio ya mtu mmoja nini, ni watu wote. Karibuni sana watu wote muweze kujiunga katika Chunya Jogging, tuweze kuimarisha miili yetu, mazoezi. Kama tunavyoona saizi mambo yanakuwa safi, tofauti na mwanzo tulivyoanza. Mwanzo tulianza tulikuwa tumechoka na nini, lakini saizi Mwenyezi Mungu asaidia, tumemili imekubali na watu pia barabarani wameweza kuelewa kwamba nini maana mazoezi. Ndio kaka.
Naam, lakini pia naona saizi mwitikio umekuwa mkubwa sana. Watu wameanza kuwa wengi na nimeona jogging imekuwa na watu wengi sana. Unadhani ni nini ambacho kinafanyika au nini ambacho mnakifanya nyewe kama Chunya Jogging kuhakikisha kwamba mnapata watu wengi sana kuja kufanya mazoezi?
Kwa kweli cha kwanza ni hamasa. Hamasa, tunahamasisha sana kama tunavyokimbia barabarani kila siku ya weekend. Watu wanatuona vile vile. Mara kwanza walizani kwamba hii Chunya Jogging ni system ambayo labda ni ya kipolisi na nini, lakini baadaye tukaja kuwaelewesha kwamba hapana, Chunya Jogging ni ya watu wote, sio ya polisi wala sio ya watu wa serikali, hapana, ni ya watu wote. Raia yote anaweza kukimbia Chunya Jogging kwa sababu hii ni kwa ajili ya Chunya, ndio maana inaitwa Chunya Jogging.
Okay, lakini pia katika maongezi ya baadhi ya watu hapa walipokuwa wanaongea wameshauri kwamba nyie kama Chunya Jogging ni klabu mama, inatakiwa sasa mpate watoto wakimaanisha kwamba inatakiwa mpate klabu zingine ndogo ndogo ambazo labda inaweza kama Matunda, Makongorosi, na sehemu zingine kama Sangambi na wapi. Mna mpango gani kuhusu hilo?
Sahihi kabisa, mpango wetu mkuu sasa hizi ni kuanza kutembelea kwa kila sehemu, kama mfano tu Makongorosi, Matundasi, Sangambi na sehemu tofauti tofauti za Chunya, tutaanza kuzitembelea na kutoa hamasa, kwa sababu tunashukuru Mungu mwekezaji wetu au mdhamini wetu anaweza kwa kweli. Kutoka hapa ndani ya Chunya sidhani kama atashindwa kutusafirisha au kutupa nafasi, kutupa nguvu kwamba kusema kwamba tuwe na nafasi sasa ya kuweza kuitangaza Chunya Jogging wilaya nzima ili iweze kuwa kubwa zaidi.
Yeah, lakini pia nimeona mdhamini wenu amekuwa ni mpenzi sana wa mambo ya michezo. Ukiachana na jogging ambao anaidhamini, lakini pia ameandaa ligi kubwa sana pale Matundasi ya shilingi milioni 18, mshindi wa kwanza milioni 10, mshindi wa pili milioni 5, lakini pia mshindi wa tatu milioni 3. Je, wewe kama mdau wa michezo una nini cha kuzungumzia kupitia mdhamini wenu na haya anayoyafanya?
Kwa kweli mimi nimshukuru mdhamini kwa sababu anajitahidi sana. Ni mtu ambaye hachoki kwenye swala la michezo, hachoki. Hajawahi kuvunjwa nguvu wala hajawahi kuvunjika nguvu. Sio mara kwanza kuona anaanzisha hivi vitu, lakini saizi naona pia ameitia nguvu zaidi kuonesha kwamba yeye ni kijana kama alivyosema kwamba ana uwezo na uthubutu wa kufanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama hapo ametia nguvu mfano Matundasi, ni jambo jema na nguvu aliyotia saizi kwa kweli ni kubwa zaidi tofauti na mwanzo. Ameonyesha upana na ukubwa wa Chunya inavyokuwa kimichezo. Kwa hiyo ameamua kulivaa hii swala la michezo kindakindaki kuweza kuitanua Chunya katika swala la michezo.
Naam, neno lako la mwisho kwa wapenzi wa michezo lakini pia na kwa wadau.
Kwa wadau wa michezo na wapenzi wa michezo, nizidi kuwaambia na kuwasisitiza kwamba Chunya ni yetu katika swala la michezo, tujoini, tuwe kwa pamoja, tusichoke wala tusiogope. Hizi mambo za michezo ni kwa afya, kwa sababu tunaambia michezo ni afya. Sio mpaka siku ambayo unachoka sasa ukaambiwa na daktari kwamba ukafanye michezo ndo sasa uamue kufanya michezo. Hapana. Michezo huu ndio muda sahihi na ndio muda sahihi wa kufanya michezo. Kuna michezo ya mipira, kuna michezo ya kama hivi ya jogging. Kwa hiyo tunakuja tunaungana. Jogging yetu mfano sio muda mrefu. Ni Jumamosi, afu nadhani ni masaa machache tu, masaa mawili matatu. Baada hapo kila mtu anaendelea shughuli nyingine. Kwa hiyo ni nafasi ambayo tunayo na tunaweza tukuipata. Kwa hiyo niwaambie tu watu karibuni katika masuala la mazoezi.
Asante sana.
Asante.